Hello everybody, I go by name Bad Mabango, a boy from Rumonge, I live to Ngayambo, is born to Iteba. Kama kawaida mzee, hii ni Chris TV online, mambo ni nje nje, hakuna kulala. Utalala wewe ambaye hauna kazi, si ndio? Leo tumefuata mwamba mmoja anaitwa Big Toes. Mwanetu sana akiwa pande za Rukinga Jakera hapa, ni mchoma nyama mzee. Ukitaka nyama tamu, ukitaka kuenjoy chips, oya ni yeye tu Rumonge nzima. Mambo mengi zaidi tutamuuliza yeye atajua, au sio bana? Ya, kama tulivyowaambia, ukitaka kujua utamu wa nyama nini, we muulize Tozi bwana, au sio bana? Mambo vipi mzee?
Fresh papo, fresh kabisa, safi kabisa baba.
Uko sawa? Mzee Chris TV tumeamua kukudondoka leo.
Sio mbaya papa, sio mbaya.
Naona upo kwenye harakati harakati mbili na tatu za kukata nyama mzee.
Sisi hapa tunapambana na maisha, lazima kieleweke bras.
Ah, sa mzee.
Lazima kieleweke kabisa.
Mimi naona upo kwanza busy na kazi.
Yeah.
Tuzidi kuongea au tukuache kwanza ufanye kazi?
Yaani ikizani kuna kitu naweza kumhudumia tu moja tu nafanya napata kama muda kidogo tu tunapiga mastori mawili matatu.
Kosa acha tusubiri, si ndio?
Kidogo tu ningoje kidogo kama dakika moja tu.
Poa poa. Au sio?
Hakuna shida.
Ya, anaitwa Tozi Mfunyafunyu. Poa poa mzee. Naona ushakamilisha swala wakati kati watu nyama ili wale nyama wanyamaze mzee, au sio?
Kweli kabisa papa, ni kweli.
Njoo basi tukae kidogo basi tupige historia. Na anaitwa Tozi.
Yeah, papa.
Tozi.
That is my name.
Vipi kuhusiana na masuala ya nyama hapa?
Nyama bana, kama kawaida yetu nyama hapa tunachoma ni nyama choma.
Ya.
Kwa nyama za mbuzi na tunawaandaliaga na mafirti pale kwa marowe kutoka Buyengero, na tunawaandalia pale na vitu vingi sana, masamaki pale yapo, kila kitu hapa kipo barabara ya Kinga ya zamani kwa Tozi, kila kitu kinakuwa kimeenea kabisa.
Ya. Kabla sijasema Tozi, Tozi aliwahi kuwa mtu gani tofauti na kuchoma nyama?
Kwa nyuma kidogo, yani na unahusiana na maisha yangu ya nyuma kidogo.
Ya. Ya.
Kwa nyuma kidogo, mwanzo nilikuwa mwanafunzi, nikasoma nikamaliza, nikasomea ilibe.
Ya.
Na wakati nilikuwa nasoma kuna changamoto nyingi, kwa sababu tunajua kama mtu anasoma anakuwa na wajamaa wengi sana nini. Sasa tulikuwa tunafanya kazi nyingi, yani kama kuandaa mashow nini vitu kama hivyo, hadi mimi nikapandikizwa kwa jina la MC. Kweli kweli nikawa MC kabisa. Wengi wao wanavijua, vijana wengi wa Rumonge wanavijua. Pitia pitia hapo mishemishe hadi nikamaliza masomo, ile mvuma shuleni sasa ikawa kama vile napunguka punguka.
Ya.
Tukaendelea tunapambana, lakini show za Rumonge ziko kama vile ziko zinayama kidogo, ziko zinalala kidogo, hazilipi kama mwanzo sisi tunafanya.
Ya.
Nikaamua tu kuimbukia kwenye kazi yangu ya urisi, yani kama vile ni kazi yenye nilitoa nyumbani, yani kazi yangu ya urisi kama ya urisi
Ya, kifupi Tozi hapo zamani alikuwa ni mwanafunzi kwenye harakati harakati zake za kusoma soma nini, akajikuta ameangukia kwenye masuala ya UMC.
ya UMC ya
Tozi, kitu ambacho kimekufanya labda uache UMC, kwa sababu sisi tulivyokuwa tunaangalia tungali wadogo, ile kazi ni kazi ambayo ilikuwa tunaona kama vile inalipa hela nyingi, si ndio?
Yes.
Kipi ambacho kilikufanya labda uache ile kazi na kuangukia kwenye hii kazi, kazi hii ya urisi?
Yani sunaona kila miaka kila mtu anakuwa na mind yake. Yeah. Kila miaka ukiwa na miaka 18 unakuwa na mind hizi. Ukiwa na miaka 20 unakuwa na mind hizi, kwa sababu kuna miaka yenye inaendana na akili zako na miaka inaendana na akili zake. Sasa kuna miaka ukifika hemo unatizama mbele sana kuzidia gisi ulikuwa unatizama mwanzo.
Yeah.
Yani sio kusema UMC eti niliacha kweli niliacha, lakini sema tu ni kwa sababu sina tu muda wa kufanya kazi, ila nikipata kazi mara moja mara moja taje tamaa, hata kama ndugu yetu hivyo na matatizo iko hapa na pale, lakini unajua kama tulikuwa tunafanya naye kazi. Tulikuwa tunafanya naye kazi wa ujaji wa hivi na wa MC hivi na vile, ila sasa kupindukia kwenda kufanya ingine kazi, nikaja kufanya vitu vya manyama nini kuchoma choma hivi na vile, ni kusema nilipima penye pana wepesi na penye naweza kupata ulaji, na unajua kama mimi nina familia tena, nikatizama penye kuna nguvu, penye panaingiza zaidi kuzidia pangine, kwa sababu kila mtu anatafuta maisha yabadilike, yani kubadilisha maisha njoo iko.
Yeah. Yeah.
Lakini sio kusema tu mimi MC niliheba siwezi, kwa sababu na hivi kiniita nikiwa na muda nakwambia bana tutafanya kazi, nikiwa sina muda ila nitakwambia bana sina muda, lakini mara nyingi nakuwa niko kwenye kazi yangu hapa. Yeah.
Yeah, MC Tozi, kiufupi mimi ni mtu ambaye nilikaa chini sana. Unadi kukufuata hapa nimekaa chini sana nikakufikiria, unaelewa?
Yes sir.
Na nikajiuliza kwa nini Tozi hii biashara yake ya nyama anaikubali sana na kwa nini aliacha vitu fulani na kuja kwenye masuala ya nyama. Hii biashara yako ya nyama, kwa sababu kila mtu waga anaacha kitu ambacho ilikuwa kinamuingizia hela, anafuata kitu ambacho kinamuingizia hela zaidi, si ndio?
Yes. Yes. Zaidi. Yes.
So MC Tozi, hii kazi ya nyama ina vitu vingapi vya muhimu ambavyo unaona wewe, mimi kusema kwamba niliachana na hivi imenipa mimi kuliko wewe nilikuwa nafanya zamani?
Yaani hii kazi ya nyama faza, hii kazi ya nyama kweli sio nikudanganye, ni kazi yenye nilirisi nyumbani. Yaani mimi nilizaliwa hapo kartie Swahili, kwa hii kaburi hiyo anaitaga Rene Trua. Yaani kwa kifupi mimi niko hapo Swahilini, lakini kazi yenye mimi nilikuwa naona nyumbani ilikuwa ni kazi ya kuchoma nyama, kuuzauza mabia, kuuzauza masoda, vitu kama hivi, yani kama vile mkabare, yani ndio penye nilikulia kwa kifupi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa kuwa miaka yangu ya utotoni au miaka yangu ya kusoma soma, kusukuma siku ili nikue, mzee njoo nilifunza hii kazi, akawa ananiforce, yani ananiforce nifanye hii kazi.
Yeah.
Sasa wakati mimi vitu vya mashobi vinalalalala, yani kama vile vya viingize tena hela vilipe vizuri. Nikaa kama vile napima pima cha kwanza nipima kama hii fasi panaweza pakapita kidogo. Kupima tu siku ya kwanza nikalala na hela hizi kiasi cha hivi.
Yeah.
Kidogo sababu kwenye mwezi nikaona nina kiasi cha hivi. Nikasema kumbe ile fasi nilikuwa na dekone wakati ni kazi na hela.
Ina hela. Yeah.
Yaani kwa kifupi hivi na miezi nina miaka karibia
Kwenye hii kazi.
kumi, nilikuwa najitegemea.
Yeah.
12 kwanza nilikuwa najitegemea. Lakini ingine kama 8 hivi nilikuwa nategemea, nilikuwa nafanyia nyumbani, yani kama vile natumikia familia.
Yeah, kiufupi
Sasa kwa hiyo miaka yenye nilifanya yote kweli siwezi kusema ati nilisonga mbele sana au nilirudi nyuma sana, lakini inaniweka mjini, inatuma naishi, nakula, na natunza familia, na kuna watu wengi wananitegemea sana kutokana na hii kazi yangu.
yeah, MC Tozi, kabla sijaukata kauli, umeniambia kwamba unategemewa na familia.
Yeah, yes.
Miaka 10 ya nyuma ulikuwa unategemea familia. Huu muda tunamzungumzia Tozi, Tozi wa namna gani?
Yes. Yes.
Kwa sababu na imani ushanielewa nataka kumaanisha nini.
Sijaelewa vizuri. Tozo namna gani?
Yaani Tozi wa zamani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anategemea familia, anategemea father and mother, si ndio?
Yeah. Yes. Yes, yes.
Lakini hivi Tozi anategemewa.
Yeah.
Anategemewa na wakina nani?
Yes, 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 yes. Mimi kwa kifupi nishaelewa. Kwa kifupi tukianzia nyumbani, kwa sababu hivi nimeshahamia kwangu, hivi naishi nyumbani.
Yeah. Yeah.
Tukianzia nyumbani kwangu, mimi nyumbani nina watu zaidi wa, nikusema nina watoto wawili, mwanamke na mwanaume, na nina mwanamke mmoja, yani mke wangu kwa kifupi, na mama yangu tunaishi naye, na mtumishi, kuna mtumishi tena anatumika nyumbani kwangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu tukicheki kazini napo nina watumishi watatu, yani wananitegemea wote, wanategemea mimi.
Yeah.
Na watumishi watatu, na wengine wasaidizi wa kimya kimya tu hivyo.
Of course.
Yeah.
Ko
Yani kwa hiyo kazi yangu kuna gisa wote ni wasaidizi wenye wananisaidia ili mradi tu kazi inyoke, yeah, ili mimi nitimize malengo yangu, yani nifike mbele kidogo.
inyooke ili wewe usianguke kiufupi.
Njoo hivyo.
Yeah. Kwenye masuala ya kutimiza malengo, watu ambao ushawafundisha hii kazi ni watu wangapi?
Hii kazi mimi paliwahi kuja kuzee yangu, kuzee huyo kuzee anaitwa Eliabe hivi, lakini anatumikia Zambia.
Yeah. Hii kazi.
Anatumikia Zambia tena ameshasonga mbele sana hivi.
Haya masuala ya nyama haya.
Wakati nilikuwa natumikia nyumbani aliwahi kuja kuanza na yeye kufanya fanya kazi.
Yeah.
Lakini baada ya kutoka nyumbani, na mimi kutoka nyumbani na yeye akanifuata hadi hapa, tukawa tunashuti wote, yani tukawa tunafanya kazi, tunapambana wote, tunasaidizana. Alikuwa kama vile mkono wangu alia. Sasa bahati nasibu akapata ndugu yake tena yuko nje, akamuita. Kumuita njoo mambo akaenda vizuri, jamaa kanyoosha njia kwenda kule, na yeye akaona kama mna nyingine kazi anaweza kafanya. Kuanzia hivi yeye njoo kazi anafanya hadi kwa sasa. Yaani huyo ndio mtu nisema kama nilimzaa kwa hii kazi yangu nilimzaa.
Yeah. Kwa kwenye hii kazi miaka yote 10 ambayo upo unafanya, umeshazaa mtu mmoja au hapo wengi umeamua tu kunipa shortcut?
Kwa kifupi kuna wenye wanakujaga hapo watumishi zangu. Wanakuja kama vile kadogo kama huyo.
Yeah.
Anaweza kaja ajui kufanya kazi, lakini kutokana na gisi tumekaa muda mrefu na yeye, akawa ananiona gisi anafanya kazi, na yeye akakamatia hapo hapo, akaunganisha.
Na yeye akakutana na yeye baada ya masiku kadhaa, namkutana na yeye kanatumikia fasi nyingine. Yaani ndio hivyo, lakini sija mwenye nilisema kama nataka kumfunza kazi kwa direct ni yeye mwenye anatumikia Zambia. Ila wengine ni hii siku nyingi tunakuwa tuko tunatumikana wote, tunatumika miaka mingi tuko nao. Njoo wanaenda wananikopi, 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 njoo hivyo.
Ya, MC Tozi, MC Tozi.
Sawa.
Kuhusiana na haya maswala ya nyama, si ndio?
Kamera. Kazi mbele ya kamera.
Changamoto gani ambazo ushapitia kwenye swala la hili la uchoma nyama? Changamoto gani ambazo ushapitia kwenye masuala ya kuchoma nyama?
Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana Faza, kwa sababu si unajua kuna kuomba, kuna kupata, kuna kukosa. Yaani kuna miaka ya makrize kama hivi tukiingia mwezi Ramadhani, sisi hizi kazi zetu tunakuwa tunarudi nyuma sana.
Ya.
Kutokana na sisi tunatumikia Uswahilini na 90% ni wenye wateja wangu wengi ni Waislamu.
Wanaokula nyama ni Waswahili. Ya.
Yaani Ramadhani ikifika mara nyingi nakuwa narudi nyuma sana kidogo, lakini kuna gisi nisha anza kujipanga panga au nishajipangaga. Kuna baadhi ya vitu nafanya na boost kidogo, ili mradi tu niweke hiyo Ramadhani iishe vizuri na maisha yaendelee vizuri, yaendelee.
Sasa Ramadhani ni mchana, si ndio? Ramadhani ni mchana, usiku watu mbona wanakula nyama? Yaani ni changamoto hizo, ni moja ya changamoto ambazo nakutana nazo, lakini sio changamoto kwa sababu kama wakula mchana usiku wanakula. Mimi naona kama ni yale yale mzee.
Ni kweli ni hivyo, lakini sasa napiga idadi. Sio kama hivi mbuzi inaisha.
Ya.
Hapa nyingine ya pili iko ndani.
Hapo unamaliza hiyo unaleta ingine.
Lakini Ramadhani nakuwa natumia moja, na hiyo moja inanifikisha hadi saa 8 za usiku.
Unatumiaga moja tu.
Ndio maana nafagana wana utofauti. Hata kama wanakula lakini kuna utofauti fulani. Hata kama wanakulaga kuna utofauti. Kwa sababu mbuzi mmoja anaweza kaitumia hadi saa 6 za usiku. Ili nitinge wale wa kisimamo, sijui madako, wale wenye wanatoka kwenye mpira ya.
Wenye kwenda kula madaku nini ya shua kabisa.
Lakini nikiwa siku Ramadhani mbuzi mbili naweza mbuzi mmoja naweza kaanza saa 8, ingine nikaanza saa 8, saa 9 na naendelea. Na kuna wakati hata kama ni siku za kawaida, kuna wakati tunachonaga taa moja, inatokana na hali gisi ilivyo, gisi dunia imeumbwa. Sio kila siku mbili mbili.
MC Tozi. MC Tozi au ukitaka umuite Butcher Tozi.
Yes, I njoo mimi mianga yangu.
Mshikaki mmoja wa nyama ni bei gani? Yaani unaanzia kwenye ngapi?
Mimi naanzia kwa 3000.
3000.
Hadi 5000, 3000, 4000 hadi 5000.
Ya. Yaani depend na nyama mtu ambaye anayotaka.
Ya, hata ukitaka ya 20,000, 30.
Ya. Ni wewe tu.
Kama kuna wadau pale amechukua nyama, amechukua mkono kwa 25,000 pale.
Kanya kamkono ka kambuzi hapo.
Ina depend na yenye unataka, ina depend na yenye unataka.
Chips hapo naona zipo, mayai, mtu anataka chips mayai nini ni bei gani?
Chips mayai ni tunaanza kwa 3000. Chips kavu hizo.
Ya.
Ya. Lakini chips mayai inaanza kwa 6000. Ina mayai mawili matatu hivyo unapanda.
Chips kavu zinakula wenye stress. Kama una stress unakula chips mayai au si MC Tozi? Ewa ni MC Tozi.
Yote ni maisha.
Sisi hapa ni Chris TV, tumekuja hapa kwenye hili swala la uchomaji wako wa nyama.
Okay na. Yes.
Kitu gani ambao unatarajia kufanya, kwa sababu tunaangalia sehemu ni kubwa lakini viti ni vidogo, ni kwa nini?
Yes. Yaani kwa kifupi parabaki kama miezi mingapi michache tu ili tuingie kipwa.
Ya.
Kuna gisi niko na andaa, tunaweza tukajua gisi tunaweza tukapanga nigeuze mazingira, kwa sababu kwa haya maisha inatakiwa uwe mbunifu kidogo ili uendane na generation yenye ikinazaliwa na kizazi kipya.
Ya.
Kwa sababu hivi nilianzaka hii kazi yangu ma 2016, 2015.
Ya.
Wajene wa ile miaka na wajene wa hii miaka so wako tofauti.
Wa hivyo wamechemka mzee.
Wa hivyo wamechemka na wamesirimka sana. Kuna kitu wanaweza kanibagua, wanasema Tozi fasi yake mazingira hajakaa vizuri.
Hii sehemu haijakaa fresh ya.
Lakini mimi nayaona kwa sababu na mimi mwenyewe niko humu, yani mabadiliko tena nayaona kwa sababu na mimi niko humu humu.
Sasa naona nawaambia kwamba unawataka wakubalishe.
Yaani mimi wateja wangu nawafurahisha na yani nataka mnisikie popote mlipo.
Ya.
Baada ya miezi mitatu minne kuna mabadiliko kidogo yatabadilika hapa kazini na nitatoa ofa sana. Yani siku ya promotion ya kufungua nitatoa ka ofa kidogo ka promotion ili wateja wanipende zaidi kama gisi walikuwa wananipenda, lakini wanipende zaidi.
Ya. Mimi naona ofa ungeanzia kwenye Chris TV mzee, unasemaje?
Ofa nitawaambia kwa sababu na nyinyi mtakuwa huko hapa. Si ndio nilianza kueleza kwanza bana, kuna kisi nataka nifanye uzinduzi kidogo, nitawajulisha ili mambo aende viral kwanza kidogo.
Ya.
Yani hivi vitu viende viral, yani PBA, yani vizunguruke kwanza kidogo.
Ya MC Tozi, hicho kitu kitakuwa ni kitu cha muhimu sana na ni chenye akili sana kwa sababu mzee, ukiangalia watu ambao wametumika migawa muda mrefu wanapanuaga, wanaboresha mambo ili watu wavutiwe zaidi.
Asante. Yes, yes. Yes.
Na wewe ni kitu ambacho umekaa chini ukakijifikiria.
Yes. Yeah.
Juu kuna watu ambao, kuna vijana ambao walisafiriki wakaenda mbali, unaelewa?
Yes, I.
So ameenda kutafuta maisha, amepata hela, unaelewa? Anamzoea Tozi alikuwepo zamani, unaelewa?
Yes, I.
Sasa anakuja na kutana Tozi angalia kwenye yale ile mazingira.
Yeah, mazingira yanakuwa ni yale.
Anakuwa anaokopa sababu penye alikuwepo huko, ukiangalia mabraza ambao wanatoka ma South Africa, unaangalia watu ambao wametoka huko mawapi, nchi za mbali, ni migawa mitamu mitamu mzee.
Yes, yes, yes. Yes. Ni kweli kabisa papa.
Kosa inabidi ubadilishe mazingira.
Yaani mimi kuna watu wengi niko nao kabisa. Kuna wenye wako Marekani, kuna wenye wako South Africa, kuna wenye wako Australia, kuna wenye wako Dubai.
Ya.
Watu wako wengi, yani kuna vijana wengi tulikuwa nao kwa mitaa mingi na wanakujaga sasa. Cha kushangaza kama kisi nimesema ni hivyo hivyo, wanakujaga wanakutana mazingira yako hayaeleweki.
Ya.
Tozi wanatuambia Tozi vipi?
Anaamua tu kuja tu.
Tuchomoke bana, au hii fasi pakimbie babu. Pana kufifizia miaka, lakini kwa sababu mimi napata kuna kitu tunapata, lakini mazingira naona kama vile kingana tumika na steri ya zamani. Ndio maana wakubarisha wasauza wangu, wanyampira, Wamarekani wangu, yasa, watu wa Dubai, watu wa Ulaya, nitawabadilishia muda ni muda tu, mambo yatabadilika.
Batini bona.
Mkifika huku mtaona kama vile mmefika Sauza kabisa.
Ya hii ni ahadi ya Tozi.
Yaani mimi nawaahidi kabisa.
Anakuambia watu ambao mko mbali na huu mji wa Rumonge, mliomzoea Tozi wa zamani, baada ya miezi 4 mzee, Tozi hapo utapasahau.
Yes I.
Hapo utapasahau kabisa.
Nitapaita kwanza Cape Town hapa au Big Tower.
Utapaita Cape Town, Big Tower. Ya Tozi, hii ni Chris TV.
Yes I.
Ile pale ambayo tunayoiangalia ni TV ambayo ya kipekee, ni TV ambayo ni ya kipekee Rumonge, hakuna TV ambayo ipo.
Hivi ni kubwa kubwa. Yeah.
Unawaambia nini Chris TV?
Walai Chris TV, nashukuru kwanza kwa vijana nyinyi mnajituma sana. Yaani haya ni maendeleo, ni maendeleo ya nchi, ni maendeleo ya province yetu, ni maendeleo ya komine yetu.
Ya.
Kwanza cha kwanza nimeshukuru kwanza kwa kuja kunitembelea kwanza. Hiyo ni samani kwanza mmenipa. Na nimependa sana maongezi yenu, ndio maana naongea na cheka cheka.
Ya.
Na nimeamua tu kusimamisha tu kazi kwa sababu niongee na nyie.
Wewe unajua umoja ni nguvu mzee.
Yes I. Sasa kama vijana wa Rumonge mkishaanzisha vitu hivi na wengine watapiga kopi watizamie hapa hapa na kazi itaendelea, kwa sababu hii Rumonge, hii Chris TV inakuwa ni ndio first one, lakini sitaki huu mwaka uishe, miaka miwili iishe, hapa ja ingine TV, ili mradi kazi iwe na changamoto na watu wazoee.
Ya. Ili mambo yakae sawa.
Ya, ili watu wazoee, kwa sababu wengi wao wakiona mambo ya hivi, mimi nayazoea mambo ya hivi ya kamera nini kuongea ongea wanavizoea, lakini kuna watu wengi hapa Rumonge, ndio maana wengi wao tumeona tunawaambia pisha TV, pisha pisha pisha, wapisha pisha, kwa sababu
Ya. Tujitambulishe kiufupi.
yani wanakuwa hawajaelewa ni vitu gani, lakini yani njoo maendeleo wanaitaga maendeleo, vitu vinakuwa vinabuniwa alafu vinafanyiwa kazi.
Ya.
Yaani nashukuru sana Chris TV kuja kunitembelea, nataka na nyinyi muendelee kama gisi mambo. Na nyinyi mnanitaka niendelee, yaani na mimi sana na nyinyi muendelee kama gisi mko mnataka.
Ya, sisi hadi kufika hapa kwanza ni moja, naweza nikasema ni moja ya kukusupport na kukutaka uende viral.
Yes. Asante sana.
Unaelewa? Kwa sababu kuna watu ambao wanamsikiaga Tozi ni nani lakini hawajawahi kumuona.
Asante sana. Yes. Yes sir.
Tozi ambaye tunamuongelea umuda wazee, sio Tozi ambaye mlikuwa mnamsikia, ni Tozi ambaye tunaye hapa na ndo ambaye anayechoma nyama.
Yes sir. Yes.
Unaelewa?
Yes.
Ukitaka nyama tamu, ukitaka kula nyama ili unyamanze, we mtafute Tozi mzee.
Mbuzi za kunona sana, mbuzi za kunona sana. Kwa mbuzi za kunona.
Mbuzi imenona mzee. Yaani Tozi anaweza kachoma nyama haina mafuta ila ukaila ina mafuta mzee, wao uogopi.
Yes.
Ya.
Alafu tukua wachomaji wazuri sana kwa sababu kuchoma na penyewe ni ujuaji, yani ujuaji fulani yani.
Ya.
Sio kuchoma choma tu hovyo.
Unaona ule shamba ambao tumezungumzia?
Yani njoo hivyo kwa sababu watu wanakuwa hawaelewi.
Watu hawajui tunafanya nini mzee. Ya, anakuja hadi mbele ya kamera unamwambia
Lakini hapa baada ya miaka miwili wataelewa tu.
Ya, na ndio maana sisi tumeleta TV hapa Rumonge.
Nawapenda sana, nimewapenda sana, nimewapenda sana kabisa.
Ya. MC Tozi, mimi hapa ambaye nayeongea hapa anaitwa Bad Mabango, mwili mdogo ila sauti ya bufa mzee, na imani unanisikia, si ndio?
Ni kweli sauti ya mayai.
Ya. Hakuna kitu mzee. Na ile pale ambayo tunayozungumzia ni Chris TV.
Yes sir.
Watu wasisahau kufanya nini kwenye TV yetu, kwa sababu sisi tuna page mzee.
Wasisahau kusubscribe, wa like mapicha, wa like ma video.
Tuna YouTube. Ya.
Ikiwa kwenye YouTube na hapo una subscribe pale chini utaviona pale, yani mtakuwa unaviona pale na subscribe vitu kama hivyo, yani imradi mambo aende viral, yani mambo yazunguruke, yani video izunguruke.
Ya. Mambo yakae sawa.
Ili na wengine.
Ya, naomba niahidi kitu kimoja MC Tozi.
Yes.
Video itakapopostiwa Naomba uwe mtu wa kwanza kuilike na kuweka comment.
Yes. Eba, nitaifuatilia kabisa. Kwanza sasa hivi nataka niingie line sasa hivi. Nataka niingie nitafute Chris TV kwanza ni TV gani?
Uingie online.
Ilianza mwaka gani? Ilianza aje?
Ya.
Inatumika kwa kina nani? Nataka nipekupekue kwa sababu nimeipenda sana.
Au sio? Kwa sisi tunashukuru sana na Mungu akuzidishie kwenye kazi yako na akupe zaidi na zaidi.
Nimewapenda sana. Yes, I. Yes.
Unachoma mbuzi mbili, uchome mbuzi nne kwa siku.
Asante. Yes. Yes, I.
Unaelewa?
Yes.
Na kama tulivyojitambulisha hapo awali, na sehemu yenyewe sio mbali mzee. Ukiwa upo Swahilini, ni barabara hii ya zamani ya kupandia Rukinga. Ukifika kwa Sizingayo ukiuliza kwa Tozzy ni wapi wanakuonesha.
Eba, njoo kwangu kweli.
Ukifika kwa Mbogo ukiuliza kwa Sizingayo ni wapi wanakuonesha. Ya, kiufupi ni wewe tu. Mshikaji kama alivyosema ni 3000 kwa 4000 mpaka 5000.
Yes, Sam.
Ya, unakula nyama, una enjoy, unaburudika. Ukiwa hata na bebi wako mzee, wewe usiogopi, mlete ili uenjoy na Tozzy.
Unajiachia. Unajiachia. Yes, I. Asante sana.
Ukipenda umuite mfunyafunyu.
Yes.
Aliwahi kuwa MC wa Kamroga, au sio? Hii ni Chris TV Online na mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo la sauti ya Bufa. Nyuma ya kamera ni The Golden. So usisahau kusubscribe, like, comment and share. Hala.
Amani sana.